Accept as Telam Group, umetuacha. You are our general, you have left. What as Telam? Tunashukuru watu hapa na kuwa hapa na kuhakikisha tumepata na tumeendelea na maneno vizuri. Church ya Mombasa Pentecostal umetusupport vizuri. Kwa sababu tumekuwa tukifanyia kikao hapo kila siku, hatujalipishwa. Support the youth, especially wale wanataka kwenda kwa biashara. Na mimi nilikuwa na maoni.
Ino ni nchamba yetu tumwitaga Roho Safi. Rokolokeni. Ewi. Aya, tukirereria mamu riu tuendelee. Mheshimiwa.
Thank you, thank you. Nakwambia anaitangwa Eric Muthomi Micheni. Baingi bamwiti 810, lakini ako na majina yake. Lakini mimi nakwambia kuteleza sio kuanguka, si ndio? Kuteleza sio nini? Sio kuanguka. Mrs. Karani, Rosalind, your daughter Jessica, your mom na familia yote kutoka Kisumu, familia ya Moffat, familia Meru FM, Media Max, wageni wote wale wametutembelea, Telam Group of Companies, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. God is good and all the time. Mimi ndio naitwa Beatrice Nkatha Nyaga, Member of Parliament for Tharaka Nithi County. Nimekuja kuleta rambirambi zangu kwa hii familia. Na simpigieni makofi basi. Kuna wale tunapata makazi kila mahali na mahali tunasahau nyumbani. Lakini 810 pesa yake ni ya kila mtu. Akisikia mko na shida ya school fees, akisikia kuna watu wamelala njaa, asikia hii na ile ingine, he is always with us. Hata ukimkuta saa zingine utafikiria ndio MP hapa hivi. We thank you. 810, uendelee namna hiyo na Mungu atakubariki. Na nikiendelea, maanake tumesikia maneno mingi ya kuhusu BBI. Mimi tatu ama mbili. Sasa ai, sitakuwa mzito sana. Maneno ya siasa, unajua we are part of the politics. Maanake kila siasa, hata kanisani, hata nyumbani kwako kuna siasa. Lakini sisi tunasema BBI, hata umesikia 810 amesema ati hawa governors wako waondoke kwanza ndio pesa iletwe. Manake BBI inakuja inatuambia vile italeta pesa mingi huku mashinani. Italeta 35% instead of 15% ambayo ile tunapata saa hizi. Lakini BBI haituambii hiyo 35 itatoka wapi. Kenya iko na pesa kweli? Our economy is really dying or it is already dead. Sasa hiyo 35% mimi naulizanga itatoka wapi? Kuna pesa kweli? Saa hii wazazi wanaambiwa Januari tutarudi shule. Watoto watarudi shule lini? Januari. Na watoto wakirudi waweke social distance. Kuna hizo clubs tumejenga? Hatujajenga chochote. Hello? Hatujajenga. Kwa hivyo BBI ituambie nini? Ituambie ukweli. Pesa tutatoa wapi ya kuleta mashinani? Si ati tunakataa iletwe. Hata mimi ningependa MCAs wakuwe na pesa yao ya kudevelop our wards. Tunataka governors waweze kununua madawa hospitali na wanurses wapate pesa, lakini itatoka wapi? It is not there. Si ndio? Kwa hivyo kwanza tuambiwe ni nini iko pale. Na watu wa Tharaka Nithi County na watu wa Kisumu, ikikuja pale kwenu kwanza, before uweke signature yako, hebu soma ujue inasema nini. Usije kuwa unauza Kenya ukifikiria unatusaidia, si ndio? Kwa hivyo mi nasema tujue kwanza ni nini, tujue inatuletea kitu gani. Na nikimalizia nasema namna hii, nataka kule the CS wa health alisema ile kadi tulipatiwa ya NHIF haitalipia watu wa COVID. Na sisemi Karani alikufa na COVID, si ndio?
Kandi. Hatukuambia hii kandi haitalipa ugonjwa hii ya malaria, haitalipa ya ukimwi, haitalipa hile. Ama uliambiwa? Hakuna. Uliambiwa hiyo kandi inalipia nini? So tulikata kandi tukijua hii kandi italipa ugonjwa ya na hiyo pesa, manake serikali imepeana pesa ya COVID. Tumepata donations from other countries. Hiyo pesa imeenda wapi? Tumeambiwa mali imeenda? Imekuliwa na nini? Na BBI. Hello? Mimi sitaongea mengi, wakati wa siasa itafika. Mama County niko pale, lakini naambiwa ile pesa huwa napatiana ya kusomesha watoto, empowering the women, the youth, hata hiyo zote itarudi kwa serikali. Hata mimi niende pale Senate. Senate imeshasikia ikiwa na pesa. Haikuangi. Lakini sisi wacha tuwe kitu kimoja, tufikirie, tupendane na tuweze kujenga Kenya yetu. Na wale wanaenda nyumbani, tafadhali muende salama. We thank you so much. Mlikuja kutoka mbali.
Support the youth, especially wale wanataka kwenda kwa biashara. Na mimi nilikuwa na maono sana.
Protocol kidogo. Nkaribishe.
Na sisi wote tumetokea hapa leo kusema pole. Support the youth, especially wale wanataka kwenda kwa biashara. Na mimi nilikuwa na maono sana.